Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikuambie mtu wa Mungu, fanya haya 13 uepuke hasira ya Bwana wa majeshi juu yako, juu ya uzao wako na familia yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta uzao wetu, familia zetu, maisha yetu yako njia panda, yanashambuliwa, hayaeleweki na tunahisi kama tuna Mungu, lakini maisha ya matokeo yetu hayapendezi. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tuna doubt juu ya ukuu wa Mungu, lakini kumbe kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yetu ambavyo Mungu amefumba macho. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya kwanza, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyo, na kila alitendalo litafanikiwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 44:24, 25, akamwambia mimi ni Mungu wa mbinguni, nienezee nchi peke yangu, nitandazae mbingu peke yangu, ni nani aliye pamoja nami? Nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga, na kurudisha nyuma wenye hekima yao, na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo Mungu anahitaji ni nani atakayejitoa kuenenda katika sheria yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1:16 na 19, anakuambiaje kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane, usamehewe dhambi zako hata kama ni nyekundu ziwe nyeupe. Lakini pia anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambiaje? Mimi mkono wangu sio mfupi usiweze kuokoa, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenitenga na mimi, yamenitenga mimi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:18 anatuambia mwili wetu ni hekalu lake Bwana. Ukisoma Wakorintho huo 6:18 hadi 20, mwili wetu ni hekalu la Bwana. Kwa tukitengeneza Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu na tukaishi maisha matakatifu, ina maana tutajitenga na kila mabaya. Sasa nataka nikufundishe haya mambo 13, ukiwa unayasimamia, umeyabeba na unaenenda nayo, hayatokusaidia chochote. Cha kwanza tunachotakiwa kujua ni kuhakikisha tunaacha mabaya. Anza kutenda mema, acha dhambi zote, iwe ni uasherati, iwe ni punyeto, iwe ni kuangalia mapicha mabaya mtandaoni, iwe ni uchawi, iwe ni wivu, iwe ni usengenyaji, mambo yote yasiyo ya kimungu tuyaache. Cha pili, zingatia dini ya kweli na isiyo nataka mbele za Mungu. Ukisoma Yakobo 1:27 anakuambia hivi kwamba ni kuwajali yatima na wajane, lakini pia kujitenga na dunia. Hiyo ndo dini ya kweli. Ukiweza kuzingatia kwenye maisha yako, basi hautoteseka na maisha yako yatakuwa salama. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukizingatie ni kuacha kuhukumu, kulipa kisasi, kwa sababu Bwana ndo Mungu wa kisasi atakayelipa. Ukisoma Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, kwa sababu ile hukumu unayomhukumu mtu na wewe utahukumiwa hiyo. Lakini kitu cha nne, samehe, omba msamaha na ombee maadui na watu wanaokuudhi na kulaani. Mathayo 5:44. Ukijifunza kusamehe na kuachilia na kuwaombea wabaya mema, ukabariki watu wanapokulaani, ukawasamehe watu wanapoacha kusamehe, nakupa uhakika Mungu atakusaidia. Lakini kitu cha tano, acha kutumia mitandao vibaya. Labda unatumia kuangalia picha za uchi, mambo machafu, vitu visivyofaa. Hayo yote hayatokupeleka mbinguni, yatatengeneza milango ya mapepo, mashetani kuanza kushambulia, na mwisho wa mwisho utaanza kujuta na kulia na kusaga meno hapa duniani. Lakini kitu cha sita ambacho lazima ukizingatie ni kuacha kuuza au kunywa vileo, madawa ya kulevya. Inawezekana unapenda pombe, lakini Mungu ameandika kwenye maandiko Habakuk, amekwambia hivi kwamba yule apendaye kileo au atoaye kileo atahukumiwa. Kwa leo ukiacha kunywa pombe, kunywa vileo ambavyo vinaondoa ufahamu na vinaondoa Roho Mtakatifu ni hatari, kwa sababu Mungu alikwambiaje kwamba tulewe kwa Roho Mtakatifu bali tusilewe kwa pombe. Lakini tisa anakwambia acha usagaji, acha punyeto, acha ushoga, acha matendo machafu ambayo hayampi Mungu utukufu, acha kutoa mimba, acha vitu kama hivyo, ambavyo havimpi Mungu utukufu, kwa sababu hivyo vyote vitakupeleka jehanamu ya moto. Lakini 10, acha tabia ya kutoa mimba. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ni muuaji, kwa sababu kutoa mimba na uchawi ni kitu kile kile, kwa sababu wote ni uuaji. Kutoa mimba na uasherati ni kitu kile kile. Kwa unapokuwa umetoa mimba, ina maana umetoa uhai wa mwanadamu. Unapokuwa umetoa uhai wa mwanadamu, hiyo hukumu yako utakuja kujuta, kwa sababu Mungu amekupa. Huwezi ukajua yule mtoto ni mtoto wa aina gani. Huwezi ukajua ni rais, huwezi ukajua ni mtumishi mkuu wa Mungu, huwezi ukajua ni nabii, huwezi ukajua hatima yake ni ipi. Sasa kwa nini uharibu hatima na zawadi ambayo umepewa na Mungu? Ni kweli umeipata kwa sababu ulizini au ulifanya kitu fulani ukapata mimba kwa ghafla, au ulikuwa hujajipanga kupata mimba, lakini lile ni zao na ni tunda la Mungu. Mtoto ni baraka. Kwa hiyo jifunze kutokuja kutoa mimba hata siku moja. 11, fata sheria ya Bwana. Amri 10 za Mungu zinajulikana. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine, waheshimu baba yako na mama yako, waishi miaka mingi, mheshimu Mungu, usiabudu miungu wengine. Lakini pia Yesu alikuja akazigawa kwenye makundi mawili, akamwambia mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, lakini mpende na jirani yako kama nafsi yako. Hizo amri mbili ukizifata, basi Mungu atakuwa upande wako. 12, acha kwenda kwa waganga na kutumia uchawi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au kwenye kitu chochote, au kuwaharibia watu wengine, au kuwasengenya watu wengine, au kuwachongea watu wengine. Huo wote ni uchawi na ni mambo mabaya ambayo yatakupeleka jehanamu. Ni kweli unataka uishi maisha matakatifu, unataka umuone Bwana, unataka ufanikiwe sana hapa duniani. Mafanikio yote ya Mkristo yanatokana na utakatifu. Mafanikio yote ya kishetani yanatokana na uchafu. Kwa ukiona watu wanafanya uchafu na wanafanikiwa, usiwatamani, kwa sababu kuna siri na hukumu kubwa inaandaa kwa ajili yao. Kwa usije ukapressurize ukapaniki eti kwa sababu watu fulani wananikimbiza, wananizidi utajiri, basi nifanye kitu fulani na mimi nitajirike. Utakuja kujuta. Kuna watu wengi wametoa kafara za watoto wao. Kuna watu wengi leo wanalala uchi, wanapita njiani uchi, wanapita njia panda uchi, wanafanya vitu vya ovyo. Wengine wanatembea peku, wengine wanavaa ovyo, wengine wako tayari wana magari lakini wasitembee na magari. Kwa hiyo kuna siri katika kila utajiri ambao unauona si wa kimungu, hususan ni utajiri unaohusisha damu, kumwaga damu. Lakini sisi wa Kristo, damu ya Yesu Kristo ilishamaliza kila kitu. Tukienenda katika misingi na kumwamini yeye, tukajazwa Roho Mtakatifu, tunaweza kufanikiwa kuliko wao, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lakini 13, usitambike wala watoto wako kuwafunga hirizi wala ishara zote mbaya, wala kuwapitisha kwenye moto, wala kuwawekea majivu, wala kitovu chao sijui kufanya nini. Usifanye hivyo vyote, ni ishara za kishetani ambazo walifanya mababu kwa ajili ya connect watoto na mizimu. Na wewe unapoyafanya hayo unajiconnect moja kwa moja na mizimu. Unachotakiwa ni kumwamini Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Damu yake ilimaliza kila kitu, ilituondoa kwenye ulimwengu wa sheria, tunatembea kwa ulimwengu wa imani na rehema. Leo ukizingatia haya ninayokufundisha, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.